Wetu karibu, ndiye aliyetufia. Waandikwao mbinguni atawakusanya. Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dawamu tutafurahi, makaoni ya milele, tutakaa na Mwokozi, na taji tutavaa. Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Kwa ajili ya umilele. Karibu sana mtazamaji wangu, karibu sana msikilizaji. Bwana na akubariki. Na hivi tunavyokuwa tunaanza somo letu, karibu tufumbe macho tuweze kumwomba Mungu wetu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako takatifu tunalihimidi na kulisifu. Saa hii imefika, tunahitaji kujifunza neno lako takatifu. Tunaomba utupatie ufahamu kuweza kuelewa, tupatie akili kuweza kulielewa neno lako. Tupe Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi kila dakika na kila sekunde, atusaidie kuweza kuelewa vile utakavyo wewe. Tuandae kwa ajili ya kuja kwako upesi, na mwisho wa yote mimi na mtazamaji na msikilizaji asiwepo hata mmoja atakayepotea, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji, karibu sana katika somo la leo ambapo tunakwenda kujifunza tena kitu ambacho ninaamini kitakusaidia katika kazi yako ya maandalizi kwa ajili ya uzima wa milele. Katika vipindi vyetu vilivyopita tulikuwa tumejikita kutazama kipengele namba 1. Katika vipengele vinne ambavyo tulivitaja, ambavyo tulisema ya kwamba unabii wa Danieli unavizungumza hivyo vipengele kwamba vitarejeshwa. Basi vipindi vyote vilivyopita tulikuwa tunazungumza kipengele namba 1 ambacho unabii huu unatuhakikishia ya kwamba kipengele hicho kitarejeshwa. Nikukumbushe tu ya kwamba kitabu cha Danieli ni kati ya vitabu ambavyo watu wanafikiri ni vigumu sana kuvielewa. Lakini katika masomo yaliyopita tulitazama ya kwamba kitabu hicho kinahusu urejeshwaji. Mambo ambayo unabii wa Danieli unahakikisha kwamba yatarejeshwa, jambo la kwanza ni ufalme, na jambo la pili ni mfalme, jambo la tatu ni patakatifu, na jambo la nne ni raia kurudi nyumbani. Tulikuwa tumetazama ya kwamba mambo haya manne yanaugawa unabii wa Danieli katika sehemu nne, yani Danieli 2, Danieli 7, Danieli 8 na hatimaye Danieli sura ya 11. Kumbuka ya kwamba kila unabii kwenye hizo nabii nne kwenye kitabu cha Danieli unahusu kipengele kimojawapo kati ya vile vipengele vinne ambavyo nimesema vitarejeshwa. Kwa mfano, Danieli 2 ambayo tulikuwa tumeitazama kwa kina wakati uliopita, tulijifunza ya kwamba sura hiyo ya pili ya kitabu cha Danieli inahusu juu ya ufalme unaokuja. Kwa hiyo ni tangazo kwa falme za dunia hii, ni tangazo kwa mamlaka zote ambazo zilizopo katika sayari yetu, ni tangazo kwa serikali zote zilizopo ya kwamba serikali walizonazo, mataifa tunayoyaona na kila ufalme uliopo kwenye dunia hii ni wa muda tu. Bwana anakuja upesi kusimamisha ufalme utakaovunja falme hizi zote nao utasimama milele na milele. Sura ya pili ya kitabu cha Danieli ndiyo sura ambayo tulikuwa tumeitazama kwa marefu na kwa kina kwa wakati uliopita. Kwa hiyo tulitazama juu ya ufalme unaokuja. Tulipata matumaini ya kwamba pamoja na kwamba tunaishi katika dunia ambayo haina haki, tunaishi katika dunia yenye umaskini na dharau, tunaishi chini ya serikali za ulimwengu huu, tulipata matumaini makubwa ya kwamba muda si muda Bwana atausimamisha ufalme wake ambao utasimama hivi karibuni katika dunia yetu, na walio raia katika ufalme huo watafurahi na Bwana wao. Leo sasa, mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda kwenye kipengele cha pili, ambacho hicho kipengele cha pili kipo katika unabii namba 2 kwenye kitabu cha Danieli. Na unabii huo ni sura ya 7 ya kitabu cha Danieli. Hapo tunakwenda kutazama kipengele namba 2 ambacho kinaelezwa katika sura hiyo ya 7 ya kitabu cha Danieli. Mtazamaji na msikilizaji, kipengele namba 2 ambacho kinaelezwa katika unabii huo ni mfalme anayekuja. Kwa hiyo sura ya pili ilikuwa inazungumza ufalme unaokuja, yani the coming kingdom. Leo tunaingia kipengele namba 2, Daniel sura ya 7, mfalme anayekuja, yani the coming king. Zingatia kila kipengele ambacho tutajifunza leo juu ya mfalme anayekuja katika Danieli sura ya 7. Unapokuwa unasoma Danieli sura ya 7, mpendwa, unakutana na mambo mengi. Hapo inatajwa lugha ya picha yenye mifano ikieleza vitu vya kutisha katika sura ya wanyama wanne wanaotoka baharini. Waweza kuchanganyikiwa kwamba unabii huu unazungumza vitu ambavyo ni vigumu sana kuvielewa. Kumbuka mwisho wa yote unabii huo, pamoja na hayo mambo mengi na visa virefu katika maono aliyoyaona nabii Daniel. Ni kweli ni visa virefu, lakini mwisho wa yote kinachosemwa hapo ni mfalme anayekuja. Kwa hiyo usiogope juu ya lugha hiyo pamoja na visa virefu katika maono aliyoyaona nabii Danieli. Mwisho wa yote unabii huo unazungumza juu ya mfalme anayekuja. Tazamaji na msikilizaji, yako mambo ya muhimu pia kuyafahamu unapokuwa unaanza kujifunza Daniel sura ya 7. Kwanza tambua ya kwamba Daniel sura ya 7 na Daniel sura ya 2 zinafanana, ijapokuwa kuna utofauti kidogo tu, lakini kwa sehemu kubwa ndoto zote mbili au nabii zote mbili zina ujumbe unaofanana. Na ujumbe huo ni ujumbe gani, mpendwa mtazamaji na msikilizaji? Daniel sura ya 2 tulisema ya kwamba kabla ufalme haujasimama, ratiba inatolewa kwamba zitapita kwanza falme nne. Ukitangulia ufalme wa kwanza Babeli, utakuja ufalme wa pili wa Umedi na Waajemi, na historia ikaendelea kusema ya kwamba ufalme wa tatu wa Uyunani utasimama, na kisha utakuja ufalme wa nne wa Kirumi, na kisha ufalme wa Mungu utasimama katika dunia hii. Sasa unapokuja Daniel sura ya 7, sura hii pia inaeleza ratiba ya falme zinazotangulia kabla mfalme hajatawala. Kwa hiyo Daniel sura ya 7 na Daniel sura ya 2 zote zinaeleza juu ya ujio wa falme nne katika dunia yetu kabla Yesu hajarudi mara ya pili katika mawingu. Daniel sura ya 2 tulikuwa tumeanza na Babeli, na Daniel sura ya 7 pia tunaanza na Babeli, tunakoma na kuja kwa Yesu mara ya pili. Daniel sura ya 2 tulianza na Babeli na kisa kikakoma kwa kuja kwa ufalme wa Mungu katika dunia yetu. Ni vivyo hivyo Daniel sura ya 7 tunaanza na ufalme wa Babeli, tunakuja kukoma na kuja kwa Kristo mara ya pili katika mawingu.
Sasa tofauti inayokuwepo kidogo ni tofauti gani, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu? Kumbuka Daniel sura ya pili, ndoto ile alipewa mfalme mpagani, mfalme asiyemcha Mungu. Kwa hiyo ndoto aliyopewa ilikuwa inaeleza vipengele vya kisiasa ambavyo mfalme huyu mpagani alikuwa anafahamiana navyo ama alikuwa aware navyo. Kwa hiyo tunasema Daniel sura ya pili ni ndoto yenye vipengele vya kisiasa peke yake, na hatimaye inahitimisha kwa kusimamishwa kwa ufalme wa Mungu katika dunia hii. Lakini unapokuja Daniel sura ya 7, utofauti ni kwamba ndoto hiyo anaiota mfalme, anaiota nabii mcha Mungu. Kwa hiyo ndoto hiyo ya Daniel sura ya 7 ina vipengele vile vya Daniel sura ya pili vya falme nne, lakini pia kwa kuwa amepewa nabii mcha Mungu, basi imeongezewa vipengele vya kiroho, namna ambavyo wacha Mungu wengine watakavyoathirika katikati ya safari ya kuinuka na kuanguka kwa falme katika dunia hii, tukiwa katika safari ya kumsubiri Yesu Kristo anayekuja mara ya pili. Kwa hiyo utofauti tunaoweza kuusema kati ya Daniel sura ya pili na Daniel sura ya 7 ni kwamba Daniel sura ya pili inazungumza mambo ya kisiasa pekee. Yenyewe haizungumzi juu ya vitu vingine katikati ya safari kuelekea kwa ujio wa ufalme wa Mungu. Inaeleza tu ya kwamba ufalme utasimama, utaanguka. Utakuja mwingine, utasimama, utaanguka. Utakuja ufalme wa tatu, utasimama na kutawala, nao utaanguka. Kisha ufalme namba 4, na hatimaye ufalme wa Mungu utasimama milele na milele. Ila unapokuja katika Daniel sura ya 7, sura ambayo imejaa ndoto aliyoiota mcha Mungu, basi Mungu ameona aongezee vipengele vingine tena kutokea vile vya Daniel sura ya pili kuja katika vipengele vingine tena ambavyo vinahusu jinsi wasafiri kwenda mbinguni watakavyoathirika kwenye huu mchakato wa kuinuka na kuanguka kwa falme. Sasa jambo jingine ambalo ni muhimu ujue katika Daniel sura ya 7, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kuna kipengele ambacho kinasema mfalme anayekuja kabla hajakabidhiwa majukumu ya kifalme, kabla hajatawala kama mfalme wa wafalme, atafanya kwanza majukumu ya awali ya hapa katikati wakati falme zinainuka na kuanguka. Majukumu hayo ni majukumu ya kuwa hakimu katika mchakato wa hukumu ambayo itaendelea hapo katikati, inayoitwa hukumu ya upelelezi. Inawezekana ukawa msamiati mgumu tunaposema juu ya hukumu ya upelelezi. Ni hukumu ya kuwachuja raia wanaofaa kuwa raia katika ufalme huo ambao Yesu atakuja kutawala mwisho wa safari. Kwa hiyo jambo jingine ambalo linaongezeka tena hapo katikati, ukiacha juu ya kuathirika kwa wacha Mungu, juu ya kuinuka na kuanguka kwa falme, basi Yesu anatajwa hapo katikati tena kama hakimu katika mchakato wa hukumu ambao utaendelea kabla haijaja siku ile ya mwisho. Yesu hapa katikati atafanya kazi, ataendesha hukumu, na akiendesha hukumu hiyo, yeye atakuwa hakimu katika hiyo hukumu. Lakini usisahau ya kwamba tunapozungumza juu ya athari ama kuathirika kwa wacha Mungu katikati ya mchakato huo wa kuinuka na kuanguka kwa falme, tunazungumza juu ya mateso na zahama na nyakati ngumu ambazo watakabiliwa wasafiri wacha Mungu hapa katikati kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Yote hayo ni mambo yanayoongezeka katika Danieli sura ya 7. Kwa hiyo Danieli sura ya 7 imebeba vipengele vya kisiasa na kisha imebeba vipengele vya kiroho. Kwa hiyo sasa ziko habari nyingi sana katika Danieli sura ya 7 zinazohusu mwendo wa safari yetu siku za mwishoni kabisa, wakati tunakaribia katika umilele, mambo gani yatakayowakumba wasafiri. Na sura hiyo inakusudia kutuandaa kwa ajili ya zahama hizo, na kwamba Yesu Kristo hatatuacha, badala yake atatushindia katika nyakati hizo ngumu zinazokuja mbele.
Tukianza kusoma katika kitabu cha Daniel sura ya 7, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Daniel sura ya 7 tunaanza kusoma neno la Bwana. Mungu alimvuvia nabii Daniel kama ifuatavyo. Daniel sura ya 7 na lile fungu la kwanza tunaanza kusoma neno la Bwana linasema hivi. Daniel sura ya 7 fungu la kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Daniel aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hiyo ni Daniel sura ya 7. Biblia inataja katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto, na habari za ndoto hiyo akaandika vipengele vyote, na hiyo tunakwenda kuisoma hivi karibuni. Belshaza ni nani? Biblia inamtambulisha kama mfalme wa Babeli. Nipende kukutajia wafalme kadhaa ambao katika historia inaonyesha ya kwamba waliongoza Babeli, na tutatambua ya kwamba huyu anayetajwa kama Belshaza ni mfalme wa mwisho kuitawala Babeli. Mtazamaji, kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nabopolasa. Nabopolasa alitawala Babeli kuanzia mwaka wa 626 kabla Kristo hajazaliwa, yani BC, before Christ, mpaka mwaka wa 605 kabla Kristo hajazaliwa. Na kama nakumbuka wakati uliopita tulijifunza ya kwamba huu mwaka wa 605 ndio mwaka ambao Nebukadreza alianza kutawala akipokea kutoka kwa baba yake Nabopolasa. Kwa hiyo mfalme namba 2 anayetajwa katika historia kuitawala Babeli ni mfalme Nebukadreza. Huyu alitawala dunia ama alitawala Babeli toka mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 562 kabla Kristo hajazaliwa. Mfalme namba 3, msikilizaji, anayetajwa anaitwa Amel Maduku. Amel Maduku huyu alitawala Babeli tangu mwaka wa 562, mwaka ambapo Nebukadreza alikoma kutawala, akaenda mpaka mwaka wa 560 kabla Kristo hajazaliwa. Ukiangalia hapa ni takribani miaka miwili kwenda mitatu ambayo Amel Maduku alitawala Babeli. Lakini mfalme namba 3 anayetajwa katika vitabu vya historia kuitawala Babeli anaitwa Neriglisa. Neriglisa huyu, mpendwa msikilizaji, alitawala Babeli tangu mwaka wa 560 kuja mwaka wa 556 kabla Kristo hajazaliwa. Huyu anatajwa kama mfalme namba 4 katika historia ya wafalme ama watawala wa Babeli. Lakini mfalme namba 5 anaitwa Labash Maduku. Labash Maduku yeye alitawala kwa mwaka mmoja tu, kwa kipindi kifupi, mwaka wa 556 alipopokea kutoka kwa Neriglisa. Yeye mwaka huo huo akatawala na kuachia madaraka mwaka wa 556. Baada ya hapo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, mfalme namba 6 aliyeitawala Babeli anaitwa Nabonidas. Nabonidas alitawala pamoja na Belshaza. Kwa yeye alikuwa ni mkuu na Belshaza alikuwa kama mfalme msaidizi, kama mfalme mwenza, toka mwaka wa 556 mpaka mwaka wa 549. Ingawa mwaka 549 si kwamba Nabonidas alikoma kutawala, isipokuwa yeye akawa mwenza, halafu Belshaza akawa mfalme mkuu. Kwa hiyo toka mwaka wa 549 kabla Kristo hajazaliwa, ni kwamba aliyekuwa mkuu kabla akawa mwenza, aliyekuwa mwenza akawa mfalme mkuu. Kwa hiyo Nabonidas na Belshaza, wakati Nabonidas akiwa ndiye mkuu na Belshaza ndiye mwenza, basi wanaanza mwaka 556 mpaka mwaka wa 549. Lakini kuanzia mwaka 549 Belshaza akawa mkuu.
Halafu Nabonidus akawa mfalme mwenza. Wakaja mpaka mwaka wa 539 wakati wa Medi na Waajemi wanapoivamia Babeli Oktoba 13 mwaka huo wa 539 kabla Kristo hajazaliwa. Sasa Biblia inapotaja mwaka wa kwanza wa Belshaza ambapo Danieli aliona ndoto, Biblia inataja pale Belshaza alipoanza kutawala yeye akiwa mfalme mkuu, lakini Nabonidus akiwa mwenza. Kwa hiyo nazungumza mwaka 550 kuja mwaka 549 hapa ndiyo mwaka ambapo Belshaza alitawala mwaka wake wa kwanza, na ndiyo mwaka ambao Danieli aliona maono ya ndoto inayoandikwa katika Danieli sura ya 7. Sasa tumeshajifunza Belshaza ni nani, mfalme wa mwisho huyu wa kuitawala dola ya Babeli. Tukisoma katika Danieli 7 fungu la 2, neno la Bwana linaendelea kwa maneno yafuatayo. Anasema, Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Mtazamaji, tunayokuja kuyasoma hapa yanayoendelea katika ndoto aliyoiota nabii Danieli. Jumla yake Danieli anasema aliona pepo nne za mbinguni zikivuma juu ya bahari kubwa. Na zilipovuma hizo pepo nne za mbinguni juu ya bahari kubwa, ndipo unapokuja fungu la 3 anasema ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Mtazamaji wangu, Danieli anaona pepo nne za mbinguni zinavuma juu ya bahari kubwa. Na kisha anapokuwa anatazama jambo hilo, anaona tena wanyama wakubwa wanne wanainuka kutoka baharini, wote wakiwa wa namna mbalimbali. Zingatia kipengele hiki ya kwamba Mungu alipokuwa anautoa unabii kwa watu wake, alikuwa anatumia lugha ya picha kuelezea matukio fulani ambayo alikusudia yaweze kutufikia katika wakati wetu. Hapa tunaona kitu kinaitwa pepo nne za mbinguni, lakini tunaona kitu kinaitwa bahari kubwa, na hatimaye tunaona kitu kinaitwa wanyama wanne wanaotoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaonekana katika ndoto aliyoiota nabii Daniel. Pengine tukianza kujifunza kipengele kimoja hata kipengele kingine, kwa sababu hii ni lugha ya picha inayokusudia kuleta jumbe zilizokusudiwa. Tufani au pepo ni kitu gani katika unabii wa Biblia? Jibu la hili tunalipata kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 25 na lile fungu la 30. Kitabu cha Yeremia sura ya 25 tutasoma kuanzia lile fungu la 30. Neno la Bwana linasema hivi, mpendwa msikilizaji. Anasema basi, kitabu cha Yeremia 25 na lile fungu la 30 na lile fungu la 31 na 32. Nisome hapo. Anasema, basi tabiri wewe maneno haya yote juu yao na kuwaambia, Bwana atanguruma toka juu, naye atatoa sauti yake toka patakatifu pake. Atanguruma sana juu ya zizi lake, atapiga kelele kama mtu akanyagaye zabibu juu ya wenyeji wote wa dunia. Fungu la 31, mshindo utafika hata mwisho wa dunia, maana Bwana ana mashindano na mataifa, atateta na watu wote wenye mwili, na waovu atawatoa wauawe kwa upanga, asema Bwana. Fungu la 32 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama uovu utatokea toka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia. Ikiwa umetazama muktadha wa mafungu hayo niliyokwisha kuyasoma, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba Biblia inapotaja pepo na tufani inazungumza juu ya vurugu, vita pamoja na ugomvi wa kisiasa.
Yaani machafuko ya kisiasa, vurugu pamoja na vita ambavyo ndani yake vinaambatana na mauaji, vinaambatana na ugomvi, vinaambatana na mapigano. Biblia inatumia neno tufani au neno uovu au neno pepo. Kwa sasa Danieli anaposema niliona pepo nne za mbinguni zinavuma juu ya bahari kubwa, na tena jifunze kitu kingine. Biblia inapotaja kitu fulani ambacho ni kibaya, lakini inakitaja kana kwamba kimetoka mbinguni, inamaanisha kwamba Mungu ambaye huwa anazuia mambo mabaya yasitupate sisi, anapokuwa amekaa kimya, hajaingilia kati kukizuia, basi waandishi wa Biblia walitaja kana kwamba hicho kitu kilitoka mbinguni. Nikupe mfano wa kitu kimoja ambacho sitasoma katika Biblia. Kwa mfano anasema roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamjia Sauli. Unajua, hamaanishi kwamba Bwana anatoa roho mbaya. Vitu vibaya vyote chanzo ni yule mwovu Ibilisi. Lakini Mungu ili kutunusuru sisi katikati ya mambo hayo mabaya, yeye anaingilia kati kwa mkono wake, anazuia hayo mambo yasitupate ili tuendelee kubaki salama. Lakini Mungu anapokaa kimya, haingilii kati, basi waandishi wa Biblia wanataja kwamba ni kana kwamba kimetoka kwa Bwana. Hivyo basi Nabii Danieli anasema pepo nne zilivuma kutoka mbinguni. Maana yake ni vurugu katika pande nne za dunia ambazo mbingu zimekaa kimya, zimeruhusu hayo mambo yaendelee. Sasa kipengele kinachofuatia anasema zilivuma juu ya bahari kubwa. Kitabu cha Isaya 57 fungu la 20 tutapata tena nabii akituweka wazi juu ya bahari. Isaya 57 fungu lile la 20, pendwa mtazamaji na msikilizaji, anasema bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hilo ni fungu la 21, nimemalizia kusoma hapo. Biblia inasema wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka kwa sababu haiwezi kutulia, ina mawimbi, ina pepo zinavuma ndani yake, haijatulia, haina ushwari. Hivyo basi bahari katika Biblia inawakilisha watu. Kumbuka bahari ni maji mengi. Yeye Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo akitumia neno maji mengi badala ya neno bahari, ana tafsiri kama ifuatavyo, akiambiwa maana yake. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 15 anasema, kumradhi, okay, Ufunuo 17 fungu la 15 anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Bahari ni maji mengi, na Biblia imesema watu wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, yaani bahari inayopulizwa na pepo, bahari iliyopitiwa na tufani. Sasa yeye Yohana anasema bahari ambayo ni maji mengi inawakilisha jamaa, makutano, watu na lugha. Manake nini sasa, mtazamaji na msikilizaji? Ni kusema kwamba Danieli anaona watu wengi kweli kweli, na hao watu wengi wengi anawaona wakiwa katika vurugu na mapigano ya kisiasa. Aliwaona wakiwa katika mapigano yenye kuuana, siasa ambazo hazina utulivu. Hiyo ndiyo maana yake. Lakini lugha inayotajwa inatajwa kana kwamba pepo zilikuwa zinavuma juu ya bahari kubwa. Kwa maana yake ni kwamba mapigano, machafuko juu ya jamii yenye watu wengi, iliyojazana watu wengi. Kwa Danieli anakuja kuona machafuko ya kisiasa katika jamii za watu. Sasa machafuko hayo ya kisiasa yameruhusiwa na mbingu. Mungu amekaa kimya, hajaamua kuingilia kati. Lakini pia kuna kitu kinaitwa pepo nne hapo. Manake machafuko hayo ya kisiasa yanahusu sayari yote dunia. Hakuna upande ambao unaweza ukapona. Manake hizi ni nabii ambazo zinakuja kuizungumza sayari yote dunia. Vurugu zake, mapigano yake ambayo hayo katikati ya siasa hizo ambazo hazijatulia, vita vikiwemo ndani yake, mauaji yakiwemo ndani yake, katika hizo jamii ambazo hazijatulia, basi hiyo inapelekea juu ya ujio wa kitu ambacho kimetajwa namba 3 kama wanyama wanne. Anasema namba 3 katika fungu la 3, Daniel hiyo sura ya 7. Sikia matokeo ya machafuko katika dunia. Anasema ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wanyama hawa walikuwa wana muonekano tofauti tofauti. Lile fungu la 4 anasema wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Huyo ni mnyama wa kwanza, pendwa mtazamaji na msikilizaji. Ni mnyama wa ajabu huyu. Kimsingi anafanana na simba, lakini hayupo kama simba kwa sababu simba hana mabawa. Huyu mnyama wa kwanza tunaambiwa anafanana na simba, lakini ana mabawa mawili ya tai. Fungu la 5 anasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Huyu ni mnyama wa pili, anafanana na dubu, naye ameinuka upande mmoja, lakini ana mifupa mitatu ya mbavu mdomoni mwake. Hii ni lugha ambayo Nabii Danieli alioneshwa. Endelea kufuatilia masomo yetu. Mambo haya yote unabii wa Biblia uliyafafanua. Maana yake ni nini? Mungu hakutaka kutupatia ujumbe ambao ungekuwa useless kwa kizazi chetu. Alitupatia ujumbe ambao alikusudia utuandae kwa ajili ya umilele. Kwa hiyo uwe mwanafunzi wa Biblia. Biblia inasema heri asomaye, heri asikiaye, heri ayashikaye maneno ya unabii huu na kuyashika humo. Yaani anayesoma, anayesikia na anayeshika. Heri asomaye, heri asikiaye na yeye ayashikaye maneno ya unabii huu, kwa sababu wakati umekaribia. Maneno haya yote yanakuja katika lugha ya ajabu ajabu, lakini yamekusudiwa kutuandaa kwa ajili ya umilele. Fungu la 6 anasema, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Fungu la 7, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wanne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Lakini anaendelea, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Mtazamaji wangu na msikilizaji, hapa Danieli anaona wanyama wanne wanaotoka baharini. Tunaondoka katika lugha ya bahari kama bahari tunavyoifahamu, kama ilivyo bahari ya Hindi, bahari ya Atlantic, Pacific, Caspian na bahari mbalimbali ambazo zinafahamika katika dunia yetu. Tunatoka huko. Ilikuwa ni lugha wakilishi tu. Kulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa unakuja kwetu, lakini ukitumia lugha ya bahari. Sasa Daniel anasema aliona mnyama wa kwanza ambaye alikuwa kama simba, lakini alikuwa na mabawa mawili ya tai. Je, tutafute katika vitabu vya historia ya kwamba kuna mnyama aliyekuwa kama simba na mwenye mabawa mawili ya tai aliyewahi kuinuka katika dunia yetu, ama aliwahi kutoka baharini? La hasha. Biblia itaendelea kujitafsiri yenyewe. Lakini aliona mnyama wa pili akiwa kama dubu, ambaye upande mmoja alikuwa ameinuka na upande mwingine alikuwa ameshuka chini, ila alikuwa na mbavu tatu katika mdomo wake. Tutazamie kuona mnyama wa namna hiyo? La hasha. Mnyama wa tatu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, alikuwa kama chui, lakini alikuwa na vichwa vinne, halafu alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Je, umewahi kuona mnyama mwenye vichwa zaidi ya viwili?
La hasha. Tutazamie sasa kuona katika wakati wetu. Ama je, kuna mwandishi yote wa historia ameandika kwamba aliwahi kutokea mnyama kama huyo aliye kama chui akiwa na vichwa vinne na mabawa manne? La hasha. Hii ni lugha ya picha. Na mnyama wa nne tunaambiwa ni mnyama wa kutisha ambaye yeye alikuwa tofauti kabisa na wale wanyama wengine wanaotajwa hapo. Alikuwa tofauti na simba, alikuwa hafanani na dubu, wala hafanani na chui, wala hafanani na mnyama yeyote katika hayawani tunawafahamu. Yeye alikuwa na pembe 10. Lakini pia unaambiwa katika pembe zake ilikuwepo pembe moja ambayo ilikuwa ndogo, ilikuwa na kinywa, ilikuwa na macho, halafu ilikuwa inanena maneno makuu ambayo kuinuka kwake kulifanya pembe tatu katika zile 10 kung'olewa. Je, hii ni pembe gani? Huyu mnyama wa nne ni mnyama gani kwa ujumla? Ni siri ambazo zipo katika unabii wa Danieli. Baada ya kufanya utambulisho huu ama utangulizi huu katika Danieli sura ya 7, kwenye sura inayohusu mfalme anayekuja ambaye hapa katikati atafanya majukumu kama hakimu katika mchakato wa hukumu utakaoendelea kabla hajasimama huyu aliye kama mfano wa mwanadamu. Biblia inaeleza ya kwamba falme hizi nne zitatawala. Hizi falme ni zile zile za Danieli 2. Na wajuaje kama ni falme? Maana hapa zimetajwa katika lugha za wanyama hawa ambao wametajwa, wanyama ambao hata hawaeleweki, hawafanani na wanyama tunaowajua. Danieli 7 fungu la 17 anasema hivi: wanyama hawa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Biblia inatuondoa katika wanyama wanne kama ambavyo tumetoka katika wazo la bahari, kama tunavyoifahamu bahari, tukaenda kwenye jamii yenye watu wengi, the most populated area, ha? Inawakilishwa na bahari, mahali ambapo pana watu walio sheheni wamejazana hapo, panawakilishwa na bahari katika unabii wa Biblia. Lakini machafuko, jamii ambayo haijatulia, yenye uchu wa madaraka, uchu wa kutawala, uchu ambao unaambatana na umwagaji wa damu, Biblia inatumia pepo zinazovuma katika jamii hiyo. Lakini kwa sababu Mungu amekaa kimya, ameruhusu yatokee, Biblia inasema ni pepo za mbinguni. Lakini anasema kwenye mchakato huo wenye uchu wa kutawala unapelekea kusimama kwa wanyama wanne, sio wanyama bali ni falme nne, kama vile ilivyokuwa katika sanamu ya Nebukadreza iliyokuwa na madini yenye kichwa cha dhahabu, alafu kifua na mikono fedha, tumbo na kiuno shaba, na miguu ya chuma, na hatimaye kule mwishoni katika nyayo nusu chuma na nusu udongo. Zilikuwa falme nne kuelekea katika ufalme wa Mungu. Vivyo hivyo na hapa wanatajwa wanyama wanne ambao hao pia ni falme nne. Biblia inataja kama wafalme. Tutajifunza kwamba sio wafalme kwa maana ya watu, bali ni falme kwa maana ya himaya, maana Biblia inajitafsiri yenyewe. Leo tunakomea hapa, tutaanzia hapa kwa wakati unaokuja. Bwana akubariki. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe na kushare. Tunafanya kazi kwa pamoja.
Mwokozi wetu karibu, ndiye aliyetufia, waandikwa mbinguni,